Mpira huo wa adhabu ushanyanyuliwa katika lango la Kiluvya, unapita. Mwamuzi anasema, anafunika mwamuzi.
Ya, ni penalty.
Mwamuzi anasema huo ni mkwaju wa penalty katika zile dakika 3. Tazama hiyo ilipigwa na John Bilinyi, akaenda kusukumwa na Abdi Ngaia.
Ni mikono kidogo tu ambayo inakuja kutoa pigo hili la penalty kwa FC. Si lazima mpaka mtu atoke damu ama jasho.
Yuko tayari mlinda mlango Mohamed Bomoa wa Kiluvya. Mwamuzi anasema twende kazi, mkwaju wa penalty. Anapiga penalty, cheza mlinda mlango, anapoteza nafasi. Wanapoteza AFC nafasi tena nyingine, wanakwenda kwenda kuondosha Joseph Masai.
Kaja wakala, ndicho ambacho FC wamekifanya. Piga penalty kwa kiwango cha chini sana.
Wakati huo na njaa. Mara baada kwenda kucheza mkwaju wa penalty, tazama kwenda kucheza ile mkwaju wa penalty ambao wamepigwa na Burigire na wakashinda tena kurejesha kambani.
Yaani hii ni zaidi ya shambulizi. Nataka kutokea hapo.
Ilikuwa nafasi nzuri kwa John Bilinyi. Haya, Joseph Masai sasa kwenda kubabatiza mkono, lakini mwamuzi anasema hakuna kushika. Unampita mlinzi Said Khalfan. Ondoka nao sasa Ezekiel Anderson. Ezekiel Anderson. Mwamuzi anafunika tena. Akiwa amekaa chini amechoka kweli kweli Said Khalfan.
Hoi.
Safari ilikuwa ni ndefu sana kwa Ezekiel Anderson. Ukiangalia kwenda kuondoshwa ama kusukuma na Said Khalfan.
Na alianzia mbali kwa mkono baada ya kuona hakufanikiwa, kabox kale.
Haya, Mohamed Bomoa nafasi nyingine ya kusave mkwaju wa penalty. Yohana Kahungulu. Yohana sasa anafunga.
Kipa hajaona, aliona baridi tu.
Anaweka kambani Yohana Kahungulu na kuwatanguliza Arusha Football Club dakika ya 50.
Alikwenda akiwa na ujumbe wa kukosa penalty katika dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza na kutaka masiara. Shuti la nguvu kabisa, kipa kaangalia, likavuka huo ukazama ndani.
Haya, Arusha Town hao.
Ya wajanja A Town.
Haya, mkwaju wa penalty ilikuwa ni penalty kali sana hii.
Ya, kipa alijaribu kuchukua mwelekeo kama angepiga kule, lakini ni kama vile kapishana nayo.
Haya.
Wanakuja juu.
Haya, 1-2 nafasi tena kwa Kiluvya. Wanaondoka. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anafunika.
Ya.
Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Nisema Kiluvya wamekuwa wa moto.
Moto kweli, na moto wenyewe ndio huo ambao unaonekana. Pema kwamba FC wanapoteza poteza nafasi, lakini goli moja sio kitu sana.
Na akili kubwa sana ambayo ameifanya mchezaji wa Kiluvya Abu Kondo. Maana
Hao ni waamuzi hao.
ni miongoni mwa nafasi nzuri sana. Tusubiri tuone Robert Kaunga dhidi ya mlinda mlango Pakshad. Robert Kaunga. Kaunga anapoteza mkwaju wa penalty.
Gonga mwamba hii na kutoka nje.
Kaunga amekwenda kuunganisha kule mpira ule katika mlingoti ule.
Anaweza kusema labda wapate ya pili na wao wafunge. Maana FC nao walikosa ya kwanza.
No, katika benchi huku hali si nzuri.
Ina tabia ya kushuka au kuamini kama una bahati, lakini ambaye ndio hivyo tena.
Kwenda kugonga nguzo ile ya pembeni.